Bango la Zilizo Trend kwa upande Bongo Tanzania limesimama haswa zaidi kutokea maeneo ya Dodoma. We all know Dodoma ilikuwa lit kinoma sana siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. So show ya kibabe zaidi ilifanyika kupitia Konde Boy Harmonize ambaye aliamua kudondosha show la kibabe zaidi ikiwa na wasanii mbalimbali kupitia record label yake ya Konde Gang ama crew nzima ambayo alikuja nayo kwa Dodoma. Lakini one of the big issues ambayo iliendelea kutrend zaidi ama mpaka leo hii imekuwa ikitrend sana ni baadhi ya matukio ambayo star huyu wa kimziki Harmonize aliamua kuiongelea wazi kabisa kwa mara ya kwanza. So event nzima ni kwamba watu wengi zaidi walikuwa hawafahamu ni swala zima la kwamba Harmonize aliyekuwa ex wake ambaye anafahamika kama Jacqueline Wolper kuelezea kwamba yeye aliachana naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya usaliti ambao Jacqueline Wolper aliufanya. So kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize aliendelea kuvielezea, lakini endelea kucheck up na sisi kwa kusubscribe na gonga kengele, alafu kila kitu kinaendelea kubang safi zaidi kupitia YouTube channel yako ya Planto Media. So issue nzima ni kwamba Harmonize alimwaga mchele mbele ya kuku wengi sana kuelezea kwamba hii ni moja sababu ambayo ilimfanyia kuachana na mwanamitindo, mwanamrembo, lakini vile mwanadada fulani ambaye ni big hustler kwa hapa Bongo Tanzania. Alihusisha kwamba Jacqueline Wolper ambaye alikuwa ni mpenzi wake alikuwa akimuhitaji kimapenzi bosi wake zamani ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Lakini again kuna issue ambayo alizungumzia kwamba Jacqueline Wolper alikuwa kwenye mahusiano kimapenzi na mwanaume mwingine ambaye ni mwanamitindo, mtu ambaye anakuwa na deal sana sana na vitu fulani vya fashion. So kuna vingi sana ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa kama mwanamuziki ambaye anamsign Harmonize kupitia record label ya WCB vilimfanya Harmonize kuto kuvisema, inawezekana kwa kutunza ama kulinda brand yake. Lakini siku jana akaamua kueleza vyote hivi na akielezea kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimemkaa kwa muda mrefu zaidi. And so for the currently baby ambaye hivi sasa Jacqueline Wolper ambaye amekuwa akidate naye anafahamika kama Rich Mtindo, ndio mwanaume ambaye kwa siku ambayo Harmonize alielezea kwenye jukwaa la tarehe 8 mwezi 8 2020 kwamba huyu ndio mwanaume ambaye alikuwa akitoka kwenye mahusiano ya kimapenzi na Jacqueline Wolper wakati yeye akiwa anamdate Jacqueline Wolper kwa enzi hizo. So stories zimekuwa ni kubwa sana, kila mmoja ikionekana kama kulaumu upande wa Jacqueline Wolper kwa kuonekana kwamba huenda yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye alimchanganya zaidi Harmonize, mtu ambaye hakutaka kutulia na stories zingine kama hizo. Harmonize aidha ameendelea kusema kwamba kitu ambacho kilimfanya kupelekea kuongea vyote hivi ni kuhusiana na zile story ambazo Jacqueline Wolper amekuwa akizipiga mara nyingi sana kwenye interview mbalimbali kwa kumtag kama mke wake ambaye anafahamika kama Sarah TZ, akiwa kama ni sponsor ambaye amekuwa akimsponsor Harmonize especially zaidi kuna suala zima la mziki wake huyo. Watu wawili Jacqueline Wolper pamoja na Harmonize baada ya kuachana kwenye mahusiano ya kimapenzi walikuwa na beef, lakini siku mbili tatu naweza nikasema kwa mwaka 2020 watu wawili wameendelea kuonekana kuwa karibu sana, walikuwa ni washikaji, wanatembeleana madukani na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana kama Harmonize aliamua kupotezea kabisa suala zima la Jacqueline Wolper kumcheat, kuamua kumfanyia vitu vingi sana vya ajabu ambavyo Harmonize amedai kwamba kulikuwa na fikia vipindi alifumania hadi zile text ambazo Jacqueline Wolper alikuwa akichat na wanaume wengine. Yaani alikuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper, Jacqueline Wolper tayari alikuwa na mahusiano na wanaume wengine kama wawili nje ya mahusiano ambayo alikuwa nayo maarufu kabisa na mwanamuziki ambaye kwa kipindi hicho alikuwa kupitia record label hiyo WCB ambaye anafahamika kama Harmonize. Ishu nzima ya Rich Mtindo ambaye anafahamika kama mfanyabiashara maarufu ambaye anafanya mpango zake Bongo na China, ni mtu ambaye anahusika zaidi na kufanya vitu kama hivyo. Na kwenye story ambayo Harmonize ameipigilia msumari sana kwamba hichi ni kitu ambacho pia kilimuumiza, yani kuona kwamba yeye alikuwa akimhudumia baby mamake, anampa ndinga, anampa vitu fulani, pesa nyingi sana za gharama tu zile ambazo alikuwa akimgharamikia Jacqueline Wolper kama mpenzi wake wa enzi hizo. Lakini again mwanamitindo huyu Jacqueline Wolper alijihusisha kwenye mahusiano na mtu huyu. So kindly vile vile tufahamu tu Jacqueline Wolper alikiri kabisa kwenye interview ambayo aliifanya tu juzi kati kwamba mahusiano yake kati yake pamoja na Rich Mtindo ambao wengi sana tumekuja kuyafahamu kwa hivi sasa. Hii ni baada ya kuona watu wawili kwenye event ile ya Zuchu ambayo alifanya kushukuru watu mbalimbali, ndio kwa mara kwanza ambako wengi zaidi wakaona kwamba watu wawili wako pamoja, ni wapenzi na kila kitu ambacho kimekuwa kifanyika baina ya watu hawa wawili yamekuwa ni mahusiano halali kabisa. Lakini Jacqueline Wolper aliamua kukiri kwamba yeye pamoja na Rich Mtindo ambaye kibongo bongo wengi tumemfahamu kwa hivi sasa walishakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. So inawezekana kama kurenew penzi lao la zamani ambao lilikuwepo, na inafahamika kwamba penzi hili lilikuwepo wakati Harmonize akiwa kwenye mahusiano na mwigizaji huyu ama mwanamitindo mahiri kabisa anayefahamika kama Jacqueline Wolper.
Wengi wamedai zaidi kwamba mwanamitindo huyu na mwanamigizo Jacqueline Wolper amekuwa akijiingiza zaidi kwenye mahusiano ya kimapenzi kusaka pesa. Yaani mtu ambaye huenda ukikosekana na doo kidogo amekuwa akiamua kumove kwenye sehemu nyingine. Hii ilitokea kwenye mahusiano yake mengi sana. Kama unafahamu, Jacqueline Wolper amekuwa ni mtu ambaye anadai kwamba yeye hajawahi kuacha, badala yake ndio mtu ambaye amekuwa akiacha watu wengi sana. Amedeal kwenye mahusiano na mastaa wengi sana akiwemo Jux kupitia Bongo Tanzania, ambaye huyu pia alikiri kabisa kwamba aliachana naye kwa sababu tu kwamba Jux alikuwa kama mikato fulani ya pesa ilikuwa imepungua kwa enzi hizo, alafu yeye akampata mwingine ambaye amekuwa na pesa mingi akaamua kushift na kuhamia kwenye matengenezo mengine. So hicho ndio kitu ambacho kilionekana kama Harmonize kimemuumiza zaidi, kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kujitoa, ni mtu ambaye alikuwa ameendorse vitu vingi sana kwa mwanamke wake huyu, lakini alikuwa anakutana na zile text kama mtu anamshtua akimwambia kwa nini unakuwa na Irene, jamani, kwa nini unakuwa na mwanamuziki Harmonize cut again. Kuna watu ambao wamekuwa pia wakiendelea kumhudumia, ama watu ambao pia wamekuwa wakijishughulisha na vitu mbalimbali kuhusiana na mwanamitindo huyu Jacqueline Wolper. Kwa hiyo kwa mujibu ambaye Harmonize aliamua kusema siku jana, nyimbo ambayo alielezea imekuwa ni nyimbo fulani ambayo inaelezea vitu vyote ambavyo alikutana navyo kwenye mahusiano yake ya kimapenzi alivyokuwa na Jacqueline Wolper, ambako ameelezea kiundani zaidi jinsi ambavyo alifanyiwa usaliti na mwanamitindo huyu, jinsi ambavyo alijitahidi sana kurudisha penzi lakini bado mambo hayakuonekana kukawa sawa kabisa. So Jacqueline anafahamika kwamba yeye ndio mtu ambaye alilitafuta ili baada ya kumtaja kama mke halali kabisa wa mwanamuziki Harmonize kama ni sponsor tu ambaye alikuja kuvuruga mahusiano hayo ya kimapenzi. Kwa Harmonize anadai kwamba Jacqueline Wolper ni mwanamke ambaye alimpenda sana, lakini mwisho siku utulivu Jacqueline Wolper ndio kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwenye mahusiano haya, na mwisho siku ikupelekea watu hawa wawili kuja kuachana ama mahusiano yao kuvunjika kabisa. Nini maoni yako kuhusiana na swala zima kama hili? Je, ni kweli unaweza kwa upande wa Harmonize kwa jinsi ambavyo ameelezea siku jana, akionekana kwa uchungu zaidi akiwa anatambulisha ile ngoma ambayo ilimliza zaidi ama ngoma ambayo alirekodi kwa miaka kadhaa kwa ajili tu ya penzi lake lilivuma baada ya kuachana na mwanamitindo huyu Jacqueline Wolper. Maoni kwa upande wa Jacqueline Wolper kuamini kwamba huenda ni kweli Harmonize kuachana na mwanamitindo huyu Jacqueline Wolper ni kwa sababu tu ya sponsor ambaye anafahamika kama Sarah TZ, ambaye hivi sasa ndio mke halali kabisa wa Harmonize. Yani swala zima la pesa ndio kitu ambacho kikamfanya Harmonize kuondoka na kuachana na mwanamitindo huyu Jacqueline Wolper. So usisahau kusubscribe, vile vile uendelee kukata vibe na feeling kwa kuweza kutufuatia kupitia mitandao yetu ya kijamii. So Instagram unapata Planto Media, kama vile uendelee kukatch up nasi hapa kupitia YouTube channel lako hii ya Planto Media.